Kwanza futari ni jambo la heri katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yo ukifunga na kama ukiamua kuwafutulisha watu, hata Mwenyezi Mungu naye anaipokea ile, inakuwa jambo la heri kwako wewe katika mipango yako na dua njema unakuwa unapata, hata milango yako inakuwa inafunguka. Lakini twende kwenye futari. Futari, watu ambao wanapata sana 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 kufutulishwa ni watu ambao wa chini kabisa. Kuna watu hapa duniani maisha yao ni magumu sana, kula yao ni tabu, vitu vingi ni tabu. Kwa hiyo kama wale sasa ukiwachukua wale, ukiwaweka kwenye ukumbi, wamekula, wamefurahi, wamekula, wamekunywa maji, wamefanya nini, wamefurahi. Na maana hata Mwenyezi Mungu ile dua mara moja anafanya nini? Anaipokea. Uwezi ukaniambia unafutisha futari afu unaita watu maarufu wa Tanzania, wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania ambao tayari wana vipato, uwezo mkubwa nao, hawana shida futari, hawana shida chochote kile. Yaani ina maana kama unafanya kitu kwa show na kujionyesha kwa impact kwa jamii, dunia ione mtu fulani kafanya kitu fulani, kaita waigizaji, watu wa comedy, bongo movie, wasanii wenzake, wafanya biashara, watu ambao ni watu tayari washajitosheleza, ni watu ambao tayari wana mipango ya ambao hawana shida futari. Futari la yake mtu kama Nasibu haitakiwa aite watu ambao wali chini. Tumeona jana kwenye futari yake ndani mle walikuwa watu ambao wageni waliko ambao wanajiweza. Afu nje nimeona vijana wengi ambao hawajiwezi, maskini nje walikuwa wengi sana. Wale walinzi, mabouncer wake, kamati zake walikuwa nje wanafanya nini? Wanawazuia wasiingie hata ndani. Ni kweli unaweza ukawazuia sawa, wasiingie hata ndani sababu hujawalika. Lakini ilikuwa inapaswa kuchukua, yeye angetoa amri, bwana hebu chukueni sahani kadhaa au buffet kadhaa zifunge funge, wale waandaji watu wa nje wale walikuwa nje wapeni kile vile vipaseli. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Jana sisi kuna mtu mmoja kule kwetu kafanya jambo kama hilo. Jambo kama hilo. Lakini yeye alichokifanya alikuja na futa pale kwenye take away, akaita watu wazee wasiojiweza street mtaani. Akawa sasa anapa moja moja na maji, futari, maji, futari, maji, juice, futari, maji, futari, maji, juice. Jana karibia imekuja kenta nzima imejaa vyakula vya take away jana. Lakini jamaa alijaa kwa watu ambao hao lilo kwa mimi. Pale anapata baraka za Mwenyezi Mungu. Alikuwa nini asigae kwa watu ambao wenye uwezo. Kwa nini kaja street mtaani, kaona watu ambao hawana shida, ngoja niwagee futari, maji na juice jana. Sasa uwezi ukaandaa futari kama ile kubwa, unaika kina Mwijaku, kina Baba Levo na Doto Magari, tayari washajipata.
Unaposema kwamba kwa iftar ambayo Diamond na Wasafi wameandaa siku ya jana ilikuwa ni show off, yani ni kujionyesha, kwa sababu haikugusa kwa wale watu ambao wana uhitaji zaidi.
Ni kweli ni futari ambayo ya watu ambao kuonyeshana. Hata jana ukiangalia jana pale wanavyoingia watu wageni walikwa kavaa hivi. Unajua sisi kwa Tanzania tena ukishaalika watu kama watu na kila mtu anakuja kujani kujionyesha. Kwa hiyo ni futari ambayo ya kujionyesha. Ni futari ambayo ya sio ya Mwenyezi Mungu. Ni futari ambayo ya kutaka sifa kwa jamii, public ione jamaa kaita watu maarufu wanakula nao. Sasa ile haitakiwi. Kama unaamua kweli una uwezo, fanya jambo kwa watu ambao watu wa hali ya chini. Wachukue mfano wa marehemu Legend Mengi, Mzee Mengi. Alikuwa anachukua vilema watu wa chini, anakaa kwa Diamond Jubilee pale, anakula kila mwisho wa mwaka. Msosi, rumba inapigwa inachezwa muziki, anakula nao pale. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anapenda. Sababu tayari kashakupa wewe uwezo. Kwa hiyo saidia watu wa chini. Watu ambao tayari ushajipata, wewe achana nao. Sababu una uwezo, mtu kwa nyumbani kwake mafuta kashapika mengi sana. Alafu unaenda kumchukua mtu watu kama kwa nini? Alafu nje pale kuna vijana wamekaa wanaomba. Wako nje, tumeona jana. Nimeona kakangu Doto Magari alikuwa anatoa 10,000 wanagawana.
Yani aliguswa na wale watu ambao walikuwa nje.
Doto Magari jana. Yaani jambo kubwa sana jana Doto kafanya nje sana. Doto Magari alikuwa anatoa shilingi 10,000 anaita wewe njoo wawili tano tano da nimeona jana. Sasa ile sio tu kufanya vile, kafanya vile jambo zuri, jambo jema. Hata Nasibu itakuwa nje, hata kama alikuwa nje, hajatoka nje kwenda kuona. Wapo saidizi bwana nje, kuna watu wengi bwana wasiojiweza.
Ita kamati ya maandalizi, wapeleke msosi kule. Sawa. Sasa unaita watu ambao
Unataka kusema kwamba mambo ya kufutarisha haya hayana mwaliko Roja? Huwezi kumwalika mtu kwenye futari.
kwenye futari hana mwaliko. Hata wewe kama unaamua kufanya kwako futari hapa, hata mtu kakapita nje tu akaona pale kuna watu wanafuturu, mwacha aingie naye afuturu naye.
Anaweza akaja.
Mimi nakwambia, sio mpaka uite si mjomba, jamaa, shangazi, yule nani watu, mtu ambaye yuko nje kapita njia pale kaona watu wameweka kilinge, watu msosi unapakuliwa, mwacha akija naye mwacha anawe hale pale ndo unapata baraka za Mwenyezi Mungu, sababu ni jambo la heri, jambo la jema. Lakini futa ile ambayo umeweka nje mabaunsa wanazuia kama vile wanataka kuzuia gari la Simba lisingie nili uwanja wa Taifa, wakati nje kuna watu ambao wana uhitaji. Angetakuwa hawapo. Mimi nasema futari ya jana ilikuwa sio futari njema, ni futari ambayo ya show, sio futari ya Mwenyezi Mungu. Kama una kipato, tafuta watu walia chini, watu wao ndo waje wale futari yako, na Mwenyezi Mungu ndio dua anapokea kwa wakati mmoja. Usite watu ambao tayari japo wana vieleni, wamejipata, mtu kaja chini na vikuku na vikuku, wameshikana hivi wanakuja kula futari.
Wamejipata.
Sasa haistahili, haina hiyo haja.
Wanaalikana masaa wenyewe kwa wenyewe.
Haina haja. Wewe tayari ushakuwa na impact kubwa, kaa na wale watu wa chini, kula nao, faida nao, cheka nao, piga nao picha wale. Wakitoka pale, unajua siku zote mtu wali watu wa chini ukimpa kitu, kila kitu, akisema akitoa dua zake za kushukuru, kaka wewe unashangaa unapata mara 10 yake. Mimi isha kunitokea mimi niko Tanga Muheza.
Ulifuturisha.
Sio kufutulisha, ilikuwa sio siku ya mwezi Ramadhani. Nimeenda Tanga, nimeamka kijijini kabisa. Nyumba kama tatu na watoto kama 6 hivi wanalia. Wanalia sana vipi watoto wadogo eh. Mimi nimekaa nyumbani pale Tanga huko eh. Nikaenda ngoja kwanza niende kwanza nikaone kuna nini. Na napata nikamkuta mama mtu mzima, mama ya mtu mzima. Kwani watoto shida nini bwana, baba yao kaenda shamba lakini hapa hajaacha chochote asubuhi hiyo.
Chochote.
Hilo linuma sana. Lakini wale ni watoto wadogo wanalia, kumbe njaa ndio inauma. Nikamwambia sasa hapo kuna sehemu gani wanauza mandazi? Twende tukachukua mandazi. Mama akasema pale mbele, ngoja atakupeleka mmoja hapo. Mtu mmoja nikamchukua akanipeleka kule. Sitaki kusema nilitoa ninunue mandazi kama ninunue mandazi ya kutujua watoto wa vijijini. Huwezi kuambia wale mandazi mawili wale matatu. Unajua wale kidogo wame
Kazi kazi.
kazi, wale ni watu wa shughuli, yani ni watu ambao kwenda shambani, kwenda kuchukua kuni, kwenda kuchukua wapi, ni watu wa pika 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 zao ni somo. Sasa huwezi kumwambia ale mandazi mawili au matatu. Nilichukua mandazi ya kutosha, sukari nikanunua ya kutosha, tukashika mifuko huku na huku, na watoto walimshika mifuko na huku, wameshika mifuko, rudi nyumbani kwao pale. Mama si atengeneze chai hapa, mama akatengeneza chai, kwenye chai kaka, walivyokunywa tu ile chai wote wakasambaratika pale.
Wakaondoka, wakaenda kwenye mambo yao.
Mambo yao sasa. Unajua mama yule mama sikufichi mimi, mama akanishukuru, mama akanishukuru sana. Mimi pale kaondoka, huwezi amini. Asubuhi naamka, yule baba mzazi ananifuata nyumbani. Mwanangu wewe ndio jana kuja mimi, nikamwambia ndio mimi. Da. Mwenyezi Mungu sio kupe nini. Ile mzee kaniangukia chini kwenye kaniangukia chini, yani kama ananishukuru. Nikamwambia mzee, amna, wewe mimi baba yangu. Babu yangu, sababu ni mtu mzima, ni babu yangu, sio babangu, babu yangu. Sababu ni mume, usijali mzee wangu, jambo la kawaida, nimeona tu pale, nikasema da, nakushukuru kweli, niliondoka pale, niliondoka babako, niliondoka pale mjukuu wangu, nienda shamba, sijaacha kwa mamako chochote.
Chochote.
Lakini mamako jioni kaniambia nakaja kijana kijana.
Kwa wale walikuwa ni sehemu ambayo watu hawajiwezi, ambao walikuwa wanahitaji msaada zaidi
Ni msaada mimi ambao mimi nilikuwa mimi siku ndio msaada zaidi.
kuliko huwa Diamond ambao waliwaacha watu ambao wanataka
Na sikufichi saa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu alipa jioni neema. Baada ya watoto kufurahi jioni, shangaa inaingia elfu 400,000.
mfukoni.
Mitikasi yangu bwana, hela kazi hiyo ti nne mingi kama hii dua ya watoto.
Ndio watoto
Kwa hiyo vitu hivyo usifanye kwa impact kutafuta sifa. Tayari umaarufu unao, jina unalo, watu wanakujua.
show off.
Ita wale ambao wako chini kula nao. Hata mipango yako, sanaa zako itangana na kwenda. Unakuta kuna muda vitu haviendi.
Una mipango haiendi, kuna muda inakwama, unasema bwana ndio muda wangu unakwisha, kumbe sio muda hujakwisha. Unakuwa unatumia nguvu kubwa sana mambo yaende. Kumbe wewe mwenyewe hujafanya kutendea haki watu huko chini.